Naam, leo ni siku nzuri kabisa kwa mashabiki wa Simba Sports, wanachama, viongozi wote, mchezo wa kombe la FA dhidi ya Ihefu katika uwanja wa Chamazi. Ikiwa leo ni Aprili 7, siku ya Ijumaa, Mkeyenge. Chungu kinakwenda vizuri, lakini leo ni Karume Day kwa upande wetu, na kwingineko ni Wakristo wakiwa wana majonzi. Unakumbuka leo ndio Bwana Yesu aliteswa. Miaka hiyo, miaka ya 2000 huko iliyopita. Yesu leo anateswa, kumbukumbu kwa Kristo wote ni majonzi, hawali nyama baadhi yao. Sawa, tuachane na hilo. Sisi tutawatakia Pasaka njema. Lakini jambo kubwa bwana Mkeyenge ni upande wetu sisi bwana. Michezo Ihefu wana jambo dhidi ya Simba Sports, Simba Sports wana jambo dhidi ya Ihefu. Imekaje mechi kama hii ambayo wingu limetanda, draw humo katikati, watu wanatafakari dabi tarehe 16. Karibu ndugu yangu Ngumi Jiwe.
Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu ambayo kama ingechezwa kwenye mwanzoni mwa msimu hivi, tungesema labda Simba aenda kushinda moja kwa moja, kwa sababu kila mmoja anajua the way Ihefu alivyoanza ligi msimu huu. Nakumbuka mechi ya kwanza nilikuwepo pale Mbarali, walipoteza dhidi ya Ruvu Shooting, walipoteza kwa bao 1-0. Wakawa wana ups and down, lakini sana sana zilikuwa ni down, zilikuwa ni nyingi, unajua. Katika dirisha dogo wakafanya marekebisho makubwa, unajua. Wakafanya marekebisho ya makocha, wakafanya marekebisho ya wachezaji, wakaleta watu kweli kweli ambao Yanga alienda pale alipotea, Azam alienda naye alipotea. Na kama unakumbuka mchezo, hii ni michezo ya NBC. Na kama unakumbuka David, mchezo wa Azam wakati anapotea pale Mbarali, baada ya mechi kumalizika, mashabiki wao wakawa wanaimba bado Simba. Kama unakumbuka hicho kitu, bado Simba. Kwa nadhani unaweza kuona ni kitu gani ambacho Ihefu wanacho. Lakini tukirejea katika mchezo wa leo, Ihefu wana wachezaji wenye quality ya kucheza Simba, Yanga na au Azam. Ni wachezaji wakubwa wanaocheza katika timu ndogo kwa sababu ya Kubasonye. Nadhani kila mmoja wetu anajua ametoka kwa Burkina Faso, amekuja hapa alicheza Yanga Africa, baadaye injury, unajua amepona. Ndani ya Ihefu ni kama ameenda kupata relief, unajua, kwa sababu umepona lakini haupati nafasi Yanga. Nini ambacho unatakiwa kufanya? Unatakiwa uende katika timu ambayo itakupa muda mwingi wa kucheza ili uweze kurejesha ubora wako. Ihefu imemfanya Yakuba awe hivyo, na mwezi mmoja uliopita miwili alikuwa mchezaji bora wa mwezi. Unaweza ukadhani kitu gani ambacho kipo ndani ya Ihefu? Sijui kanuni zikoje kwa maana Nelson Okwa na Victor Akpan kutumia katika mchezo wa leo. Lakini kwa namna moja ama nyingine ni msaada mzuri kwa kocha Zuberi Katwila na kocha mkuu Simkoko, John Simkoko na benchi lake la kina Katwila. Ni msaada kwa maana gani? Msaada kwa Okwa na mwenzake Akpani walikuwa na Simba mwanzoni mwa msimu huu, wakaondoka dirisha dogo. Wanaweza wasiwe na msaada kwa maana ya kucheza kiwanjani, lakini wakawa na msaada kumwambia Simkoko kocha na msaidizi wake Katwila na wachezaji wengine kina Andrew Simchimba, ambaye Simchimba ndo amekuwa ni mchezaji ambaye kama takwimu zangu ziko sawa ndo anaongoza kwa ufungaji wa mabao katika mashindano haya. Andrew Simchimba bwana mdogo ametokea Azam. Wanaweza kuwa msaada kwenye kuandaa game plan ya mechi hii dhidi ya Simba.
Ndio.
Yeah. Na kingine kuna wapo kina Never Tigere, Nicholas Wakilu wa dada, Shaban Kado.
Ndio.
Haya ni majina ambayo Kado kawahi kucheza Yanga, wadada Tigere wamewahi kucheza Azam. Kwa hiyo wananyoso wamewahi kucheza Simba. Sio watu ambao labda wanaweza kusema labda watakuja kwenye uwanja labda wataweka mikono yao nyuma hivi au wataweka mikono chini, unajua yani kama wataingia kinyonge. Ni watu ambao wataingia kwa maana kwenda kupushi. Na mimi nakumbuka hata mechi ya mwisho ambao walicheza na Giant pale katika uwanja wa Chamazi. Walicheza dhidi ya Azam wakafungwa bao moja, na bao moja lenyewe ni baada ya mlinzi wao Juma Nyoso kupata kadi nyekundu.
Lakini unaona Ihefu waliweza kuwauliza maswali magumu Azam. Na leo anacheza katika uwanja wa Chamazi, bado natarajia kwenda kuona Ihefu ikienda kuuliza maswali magumu kwa sababu Simba tayari wana historia. Kwa sababu jue michuano hii ya ukitoa ligi labda michuano mingine labda tuseme ya FA katika kila nchi ni michuano ambayo inakujaga na matokeo yasiyotarajiwa. Kama unakumbuka mara mbili Simba kisha kutolewa na Mashujaa Taifa, Benjamin Mkapa. Mara nyingine Simba leo kutolewa na Green Warriors uwanja wa Chamazi ambao leo anaenda kucheza na Green Warriors ambao ilikuwa chini ya Azishi Kondo, wenyewe wakanijiita Juve, kina Hussein Bunu kina Damas Makwaya waliweza kuwafunga Simba pale. Kwa unaweza ukaona kutokea pale kwa kina Green Warriors kuja kina Mashujaa, kutokea hapo Simba wakawa wanafanya vizuri. Lakini leo wana Ihefu ambao sio wanyonge, wana nguvu ya kiuchumi, unajua. Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo advantage wanazipata Simba na Yanga labda na Azam kucheza na timu ambazo zina shida nyingi, unajua, labda watu hawalali vizuri, hawali vizuri, wananyang'anyana vitu vingi labda, unajua. Lakini Ihefu sio timu namna hiyo, kwa sababu timu kama Ihefu kwa hizo quality nilizokutajia kuwa nazo kaka, sio kitu kidogo. Kwa hiyo natarajia mchezo utakuwa mgumu.
Majina pale ni Nelson Okwa, Simba Sports alikwenda pale lakini hakufanya vizuri, kupata nafasi nzuri ya kufanya kile ambacho anacho, wakampeleka Ihefu. Lakini pia jina la Yacouba Songne na yeye liko pale. Yanga Afrika majeruhi msimu mzima. Anapona wanasema nenda Ihefu kapate ile kurudisha kiwango chako. Ni majina ambayo yanatazamiwa sana kuwepo katika mchezo wa leo pengine, ama chaguo la kocha atakuwaje, na wakiwepo watakuwa na madhara kiasi gani?
Madhara atakuwepo kwa sababu ndio maana sasa sijajua kanuni zikoje, kwa sababu Okwa ni mchezaji wa Simba ambaye yupo Ihefu kwa mkopo. Sijajua sasa kanuni kama inaweza ikamruhusu kucheza ama ni vipi. Lakini kama watacheza itakuwa ni msaada mkubwa kwenye klabu, kwa sababu ukitazama, mimi nilitazama mechi ya Azam wanapoteza pale Mbalali. Kwenye midfield alikuwa Nelson Okwa, akawa na huyo kina bwa mdogo mmoja Tonditi, akawa na Victor Akpan. Azam walipelekewa pumzi ya moto kweli kweli. Yaani wanacheza wale, tunasema wanacheza sio kwa kuogopa Azam, yani wanacheza wana enjoy football, unajua, kwa sababu wana hao watu. Yaani ujue shida nyingine ambayo timu labda zina bwana hawa Simba leo, kwa hiyo wenyewe wanarudi nyuma, kuna ile seniority bwana, labda sisi Ihefu afu hawa Simba, unajua Ihefu sio timu namna hiyo. Ndio maana nasema jina lao sio kubwa hivyo, lakini wana quality ambayo kwa namna moja ama nyingine imewahi kucheza katika mechi hata za dabi Simba na Yanga, ama wamewahi kucheza Azam. Kwa hiyo leo hii ukiambia bwana nyinyi mko Ihefu against Simba ambayo weekend ijayo wana mechi ya mtani. Umeelewa? Kwa hiyo hawatataka ama kutumia nguvu kubwa. Lakini hao Simba wenyewe katika ligi tayari ni kama wameshapotea, unajua. Kwa hiyo kombe ambalo na wao watasema bwana, huenda tukapata sehemu hata ya kupigia chafya ama ya kuanzia kuelekea msimu ujao ni hapa.
Je, vipi kwa upande wa Simba itakuwa na madhara yoyote kutumia uwanja wa Chamazi? Simba na muda mrefu hajatumia uwanja ule.
Simba na muda mrefu hajatumia uwanja ule, lakini wana baadhi ya wachezaji ambao pia wamecheza sana pale. Unajua kina Gadieli wamecheza sana pale. Kina Mohamed Hussein wamecheza sana pale, kina Manula wamecheza pale, kwa sababu kina Kapombe, kina Elasto, hao ni watu ambao pale ni nyumbani, wametokea pale kuja Simba ambapo leo wapo kina Bocco kapteni, unajua. Kwa hiyo mimi siamini kama uwanja unaweza labda ukawa tatizo kwa Simba, siamini.
Sawa. Basi mpaka fika hapo nikushukuru sana Mkenge.
Nikushukuru nawe David.
Naam, kwenye zilizojiri ni ndugu yangu huyo Abdul Mkenge akimaliza hivyo. Ngumi juu unaweza kumuita wakati mwingine. Na mimi niseme sina la ziada, jina langu ni David Felician. Kumbuka hii ni Manara TV. Jukumu lako kubwa ni wewe kusubscribe, lakini pia unaweza kurudi pale Instagram ukatufollow. Tunapatikana Twitter, tunapatikana Facebook, tunapatikana na TikTok kwa jina la Manara TV underscore. Jukumu lako ukifanya hivyo, anasema ukifanya hivyo unaendelea kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Manara TV, na nikutakie siku njema. Lakini leo ni jambo muhimu sana, Karume Day ikiwa imeambatana na Ijumaa Kuu. Kwa Wakristo wote, Ijumaa Kuu njema.